Tafadhali usiache kubonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana.
Okay, mi I hope utakuwa poa na unajienjoy na maisha. Sasa kitu cha msingi kama bado hujakifanya, fanya kubonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe. Mara baada ya hapo itakuja kengele na unabonyeza mara moja. By the way, unaweza kunifollow mimi hapa kupitia kurasa ya Instagram na Snapchat. Mimi natumia jina moja tu, yani slimjr_255, na utakuwa umetisha na itakuwa imekaa kizazi sana. Kazi yangu mimi hapa ni kusogezea zile kali ambazo na trend na kumake headline kunako social networks mbalimbali. Bana, hii issue imetrend kinoma na mara baada ya bidada Irene Uwoya kuhusishwa ama kuulizwa kuhusiana na mchakato mzima wa ndoa yake yeye na Dogo Janja. Lakini kabla sijaingia deep sana, nikumbushe tu kwamba bidada Irene Uwoya na Dogo Janja waliweza kufunga ndoa, na issue ile pale ilipaa sana kwa sababu watu walishangaa Dogo Janja na bidada Irene Uwoya design fulani hivi kama umri haulingani ama hauendani, lakini mwisho siku kila mmoja ana chaguzi lake ama ana chaguo lake na kila mmoja na maisha yake. Hivyo ndivyo watu walivyoishia kujudge issue ile pale ilivyotokea, na kama kawaida watu wa hawakosekanagi wale wachimba dawa tunawaita, wakusanya habari na issue kama zile pale. Sasa watu walikusanya habari na issue kama zile pale wakasema ni kiki, lakini mwisho wa siku story ambayo inasemekana kwamba bidada Irene Uwoya alimwacha Dogo Janja kwa sababu ya mchongo mzima wa kufumaniwa na issue kama zile pale. Sasa juzi kati pia tumeweza kumuona Dogo Janja yuko na bebe mama mpya ambaye watu wanasema ni mtoto wa tajiri ambaye yuko jijini Arusha, na mtoto wa tajiri huyo hapo anajihusisha na mambo ya madini. Sasa sijajua ni yeye mwenyewe ama baba yake, lakini story inasema kwamba mtoto yule pale, yani of course mwanamke yule pale ambaye yuko na Dogo Janja sio wa mchezo mchezo, sio wa kumchukulia poa. Sasa mwigizaji Irene Uwoya amesema kwamba hapendi watu wake wa karibu kuhusishwa na ishu yake na Dogo Janja, na kuhusu kuachana ilitokea tu walishindwana, ambapo kwa sasa kila mtu yupo kwenye mahusiano na mtu mwingine. Kwa hiyo hivi sasa tunasema kwamba bidada Irene Uwoya naye kaishampata mtu mwingine kwa sababu amesema wameshashindwana na wameachana, so kila mtu sasa hivi yuko na mtu mwingine na issue kama zile pale. Lakini akaulizwa mbona mlikula kiapo kwamba mtaishi kwenye shida na raha na issue kama zile pale, bidada Irene Uwoya unajua alijibu nini? Akasema hiyo sio ndoa ya kwanza, wala mimi na Dogo Janja sio watu wa kwanza kuzinguana, so ni kitu cha kawaida na kipo. Lakini bidada Irene Uwoya hakuishia hapo, alizidi kuzungumzia kuhusiana na issue hiyo hapo mara baada ya kukwepa swali hilo hapo kwamba kuhusiana na Dogo Janja, lakini alivyoongea yale maswali ambayo ilikuwa ni konki kidogo na kujibu kuhusiana na issue nzima Dogo Janja kwamba hawako pamoja na wameshaachana, so kila mtu yuko kivyake. Lakini akaulizwa vipi, je, ukipewa mwaliko una Dogo Janja kwenye harusi yake utaenda? Akasema itakuwa vizuri zaidi kama akifanya hivyo kwa sababu ni jambo jema na ni jambo zuri. Hicho ndio kitu ambacho bidada Irene Uwoya aliweza kujibu kuhusiana na swali zima ambalo aliulizwa kuhusiana na mchongo mzima wa Dogo Janja. Sasa wewe mwenyewe unaonaje hii issue? Imekaaje? Unaweza ukatupisha comment yako chini ya video hii hapa, utakuwa umetisha kinoma noma, na itakuwa imekaa kizazi sana ukigonga like, kushare video na marafiki zako mbalimbali. By the way, another issue ambayo ina trend ni kuhusiana na mchongo mzima wa bidada Elizabeth Michael Lulu baada ya kuzinguliwa na kula kipondo kikali kutoka kwa mume wake ama mchumba wake ama mume wake mtarajia ambaye anafahamika kwa jina la Majizo, na kudondoshea inadropishwa hapa mara baada ya habari hii hapa. Lakini kwa kumalizia malizia tu, mrembo huyu hapo na star Bongo Movie anayetrend hivi sasa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, na maanisha Irene Uwoya, aliweza kuibuka na kusema kuwa hana tatizo na aliyekuwa mume wake, na maanisha Dogo Janja. Irene Uwoya na ex wake star Bongo Flava na maanisha Dogo Janja waliweka wazi wameachana siku chache zilizopita mara baada ya kuwa kwenye ndoa kwa miezi kadhaa. Bidada ameweza kusema kwamba baada ya kuingia kwenye mvutano mkali wiki iliyopita na hata kurushiana madongo kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, na nakumbusha tu kwamba bidada Irene Uwoya na Dogo Janja walikuwa wanatupiana maneno kwenye mitandao ya kijamii hususan pale Instagram, na bila shaka wote tulikuwa tunaona jinsi wanavyorushiana maneno yao, lakini Uwoya amesema hana beef na Dogo Janja na hivi sasa ana maisha yake, na hata ikitokea amealikwa kwenye engagement party ya Dogo Janja na mpenzi wake mpya ataenda. Kwenye mahojiano ambayo aliweza kuyafanya, Bidada Irene Uwoya aliweka wazi kuwa ndoa yake na Dogo Janja imevunjika, lakini si kitu cha ajabu sana kwa sababu kwani ndoa nyingi zimeshawahi kuvunjika katika siku za nyuma. Hicho ndo kitu ambacho bidada Irene Uwoya aliweza kufunguka kuhusiana na mchongo mzima wa ishu yake na Dogo Janja, ndoa yao kuvunjika na michongo kama ile pale. By the way, mi I hope utakuwa umejienjoy kinoma noma. Basi usisite kudropisha comment yako chini ya video hii hapo, utakuwa umetisha kinoma noma na kugonga like, kushare video na marafiki zako mbalimbali. Hicho ndo kitu ambacho, na unaweza kunifollow mimi hapa pale katika ukurasa wa Instagram na Snapchat. Mimi natumia jina moja tu, yani slimjr_255, na utakuwa umetisha na itakuwa imekaa kizazi sana. By the way, comment yako ni ya msingi sana, na pia usisite kubonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe. Mara baada ya hapo itakuja kengele na unabonyeza mara moja na utakuwa umetisha kinoma noma. By the way, mimi sina cha kusema zaidi hadi wakati mwingine tena. Mimi nawapenda kinoma noma. Mia Mauchio, yani bye. Ciao.